Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu nzuri ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili ya mfungo wetu wa kumshukuru Mungu kwa hizi siku 21 ambazo tutakuwa nazo kwa ajili ya kufunga mwaka. Moyo wa shukrani kwa ajili ya kufunga mwaka. Na leo ninataka twende tukamtafakari Bwana. Jana tulikuwa ni siku yetu ya kwanza ya toba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ile siku ya jana. Na labda tu niseme ya kwamba nilishindwa kuwa na ibada ya ile jioni saa 12 kwa sababu muda huo ndio nilikuwa niko kanisani, huduma inaendelea. Lakini niseme tu kwamba kila siku saa 12 tunapoingia kufanya maombi yetu ya kufungulia, unachokitakiwa kukifanya ikifika saa 12 unapata muda unaingia kwenye maombi at least ya kuanzia dakika 10 na kuendelea, ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile siku ambayo ulikuwa nayo kwenye mfungo, na kama unayo sadaka yako unaiachilia hapo. Na wale ambao hawajafunga lakini wapo pamoja katika mfungo huu, lakini kwa sababu mbalimbali wameshindwa kufunga, inapofika saa 12 pata muda wa kumshukuru Mungu japo hata kwa dakika 10 na kuendelea. Minimum ni dakika 10. Baada ya hapo unaweza kaendelea kwa pasipokuwa na kikomo, lakini dakika 10 ukizimaliza, hata kama haukufunga mshukuru Mungu hiyo kwa dakika 10. Kama unayo sadaka ya kujiambatanisha katika mfungo kwenye hiyo siku unaiachilia. Kwa hiyo wote waliofunga na wasiofunga, inapofika saa 12 tunaingia kwenye kumshukuru Bwana kwa pamoja. Hata kama nitakuwa sijatuma ibada kwa wakati, kwa sababu unaweza kukuta na mimi nimezama huko, lakini kama sijatuma kwa wakati, basi hiyo iwe ni ratiba yetu ya mfungo huu wa siku 21. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba hautafungua tu hivi hivi inapofika saa 12 ukaanza tu kula au kunywa kabla ya kuomba. Itabidi upate muda uombe, mshukuru Mungu, alafu ndio mambo mengine yaendelee. Nataka sasa tuingie kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Leo ni siku yetu ya pili ya mfungo wetu huu wa siku 21, na leo nataka tufanye kazi muhimu sana. Namba 1 ni kutafakari. Leo ni kutafakari, ikiwa ni siku ya pili, kutafakari yale mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda ndani ya maisha yako, halafu unaingia kwenye maombi. Sasa nitamuomba Roho Mtakatifu wakati huu akutafakarishe mambo ambayo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atakukumbusha katika mwaka huu, vitu ambavyo ulipitia, Bwana alifanya. Kuna vingine ambavyo maandiko anasema tushukuru kwa kila jambo. Kuna mambo mengine ambayo yatakuja yalikuwa ni mabaya, lakini hata yakipitishwa mbele ya uso wako umshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu hata hayo mabaya Bwana amekuvusha. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kutafakari wema wa Mungu na uaminifu wake. Angalia jinsi alivyokutendea, angalia jinsi alivyokuponya, angalia jinsi alivyokulinda, angalia jinsi alivyotetea watoto wako na familia yako, angalia jinsi alivyotetea kazi yako na biashara yako, angalia alivyokutetea kwa afya yako. Hata kama kuna changamoto ulipitia ya kiafya, lakini mpaka leo Bwana amekufanya kuwa mzima. Natamani kila mmoja atafakari, na mafuta ya Roho Mtakatifu yataachiliwa ndani yako. Mungu atakupa neema ya kutafakari. Utatafakari kwa muda, alafu baada ya hapo utaendelea kumshukuru Mungu. Wala usitafakari kwa haraka. Una siku nzima kuanzia dakika hii mpaka tutakapofunga ile tutakapoahirisha mfungo wetu saa 12, una wakati wa kutafakari. Kwa hiyo pata muda mzuri wa kutafakari, alafu unaendelea kuomba. Sasa kuna watu wanadhani ya kwamba kuomba ni mpaka apate muda ajitenge. Ni vyema sana, ni vizuri kupata muda na kujitenga, lakini unapokuwa kwenye mfungo muda wote unatakiwa uwe kwenye maombi, maombi ya kutafakari na kukaa kimya kimya, ya kuomba kimya kimya. Lakini kikubwa katika yote ni kukumbuka kujitenga. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kujitenga navyo. Kuna aina ya story unajitenga nazo. Kuna aina ya makundi, wewe umefunga, wenzako wote hawajafunga, unazunguka nao siku nzima, wanaongea wanachojisikia na wewe unasikia, unajinajisi. Kwa hiyo hakikisha kwamba katika kipindi hiki cha mfungo unakuwa sana sana katika faraga, kwa maana ya kwamba unajaribu kwa nguvu zako zote kujitenga mahali pale ambapo Unaweza ukajitenga na isilete madhara, kama ni ofisini ama ni kazini, biashara yako, mahali ambapo hautaleta madhara unajitenga. Kwa hiyo natamani sana Roho wa Bwana aendelee kusema na wewe, lakini ili aseme na wewe unahitaji utulivu. Kwa hiyo unahitaji utulivu ili Roho wa Bwana akutafakarishe na arejeshe ule ufahamu wako wa kujua jambo moja baada ya jingine toka mwaka unaanza mpaka hivi leo. Nataka nimwombe Roho wa Bwana sasa kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo, na ili nguvu za Mungu zitembee na wewe. Twende mbele za Mungu aliye hai sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Roho, na palipo na Roho wa Kristo hapo pana uhuru wa ndani, lakini palipo na Roho wa Kristo pana maelekezo. Maana wewe Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa mafuta yako kwa ajili ya siku ya leo, maana watoto wako watapokea nguvu wakisha kujiliwa juu yao na wewe Roho Mtakatifu, nao watakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, hata miisho ya dunia. Ndivyo ulivyosema Mungu aliye hai. Na watoto wako siku ya leo watapokea nguvu baada ya kujiliwa na wewe Roho Bwana, na watapata neema ya kutafakarishwa yote yawapasayo kushukuru. Roho Mtakatifu, nakuja mbele za uso wako nikiomba neema hiyo imfunike kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Neema hiyo imfunike kila mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uwepo wako Mfalme, neema yako itakapomfunika kila mmoja mmoja, mpe namna ya kushukuru, aanze kukushukuru wewe Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele ya uso wako nikishukuru kwa ajili ya madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, mahali ambapo Mungu aliye hai umeachilia uponyaji kwa watoto wako, mahali ambapo Mungu aliye hai umeachilia kufunguliwa kwa watoto wako, umewaweka huru Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru mahali ambapo hapa umeachilia neema ya watu kutua mizigo yao sawa na neno lako, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Uliachilia namna ambapo watoto wako waliachilia mizigo yao. Baba, asante kwa rehema na neema unapoendelea kuwasemesha watoto wako katika siku ya pili leo, ya kwamba waendelee kutafakari na kuona uaminifu wako na kuona jinsi ulivyo mwema na mwaminifu katika jina la Yesu. Roho Bwana, sema na maisha ya watoto wako. Roho Bwana, tembea na watoto wako kwa nguvu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele ya uso wako. Roho Mtakatifu, naenda kinyume na nguvu za giza zinazoshikilia watoto wako siku ya leo katika jina la Yesu. Ratiba zote za nguvu za giza kwa jina la Yesu hazitafanikiwa, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu, tunaenda kinyume na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunapangua majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaangusha ngome, tunaangusha ngome za mawazo, tunaangusha ngome za fikra katika jina la Yesu, na kila elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu tunavitiisha vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako kwa ajili ya siku ya leo. Mungu aliye hai, umesema nitabariki kazi za mikono yenu. Baba, asante kwa maana watoto wako asubuhi ya leo wanapoenda kufanya kazi zao, ninatamka neema yako juu yao, ukabariki kazi ya mikono yao, mahali watakapokanyaga miguu yao Baba ukawape, mahali watakaposhika mikono yao Baba ukawabarikie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya siku ya leo, watoto wako wanapoenda makazini, watoto wako wanapoenda kwenye biashara zao, neema yako ikawafunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na neno lako limesema mlipo, kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, nami kwa ajili yako nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Roho Mtakatifu, ninaomba neno lako likadhihirike kwa jina la Yesu, ukamuinulie mtoto wako huyu watu kwa ajili ya siku ya leo, ukainue kabila za watu kwa ajili ya baraka unazoziachilia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, neno lako linasema adui atakuja kwa njia moja, atasambaratishwa kwa njia saba. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na nguvu za giza zozote zitakazosimama dhidi ya maisha haya. Adui atakapotaka kuinuka atakuja kwa njia moja siku ya leo, atasambaratishwa kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, kwa maana kila silaha itakayofanyika juu ya mtoto wako huyu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umesema hiyo ni ahadi yako kwa watumishi wako, asema Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako, kila silaha itakayofanyika dhidi ya mtoto wako huyu haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kila ulimi utahukumiwa kwa mkosa utakaonyanyuka katika hukumu juu ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, sante kwa ajili neno lako lasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Siku ya leo, e Bwana, ukaonjeshe watoto wako wema wako na uaminifu wako katika kazi ya mikono yao, katika biashara zao, ukawaonjeshe wema wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, asante kwa neema yako, asante kwa uwepo wako Mfalme. Wewe ukayanyoshe mapito ya watoto wako siku ya leo, ikawe ni siku ya baraka. Ukayanyoshe mapito ya watoto wako wajapoingia na kutoka, ukayanyoshe mapito yao, ukawabariki na kuwainua, ukawape neema watoto wako. Lolote atakaolifanya likabarikiwe, likafunuliwe, lolote analolifanya likainuliwe, lolote analolifanya adui asipate nafasi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninawabariki watoto wako uliowazaa katika jina la Yesu. Ninabariki biashara yako unayoifanya katika jina la Yesu. Ninaitamkia baraka kazi yako unayoifanya katika jina la Yesu. Ninakuweka wakfu kwa Bwana siku ya pili katika mfungo huu, ukatembee kwenye nguvu na upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mafuta yakaachiliwe ndani yako, ukatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya mtoto wako unapoenda kumtafakarisha neno lako, e Bwana, unapoenda kumtafakarisha maisha yake, mpe moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, uwe na siku njema. Unapoenda kazini ama kwenye biashara yako, nataka uangalie biashara yako itakuwaje. Nataka uangalie kazini utakuwaje. Kuna jambo utakutana nalo, kuna muujiza utakutana nao. Nataka mtu mmoja ayachukue maneno haya ayafuatilie kwenye maisha yake ya leo, halafu utashuhudia ya kwamba kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, maanake tayari tushatamka neno la baraka. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Tutaendelea kuwa na vipindi vya mara kwa mara, lakini Bwana akakutetee siku ya leo. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na kutakia tafakari njema. Amen.